Tunasonga na pointi zetu mbili, tunaenda kuchukua ubingwa. Mwakani tuko tena klabu bingwa, yeye anaenda kwenye makombe ambayo watu wanashirikishwa. Kwa sababu hili ni kombe ambalo unaandikiwa kadi, kombe lao wanalocheza. Lazima uandikiwe kadi ndio uende ukashiriki. Lakini kombe la klabu bingwa uandikiwe kadi kama harusi. Sawa? Sio kitchen party kwamba klabu bingwa lazima uwe bingwa wa ligi kuu ya nchi husika.
Ndio. Yeah.
Lazima uwe bingwa ndio uende ukacheze klabu bingwa. Lakini kombe la kushirikishwa ni kombe ambalo wewe unaandikiwa barua kama unaenda kwenye kitchen party au unaenda kwenye mchezo wowote ambao wewe unaujua wewe wa rede na vitu vingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kinachofuatia ni kwamba hawa ndugu zetu, hiyo michezo ambayo haipo kikanuni, ndio maana leo unaona wako gerezani. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Leo wako gerezani, au sio bwana?
Yeah.
Leo sisi mchezo mkubwa barani Afrika, Yanga ilikuwa, yani sio kwamba mashabiki wa Simba wa Yanga tu unaona wamesikitika, mashabiki wa Afrika Mashariki na Kati, au sio bwana, au East Africa leo wanahuzunika kwa nini Yanga ametoka, wanajiuliza sana, kwa sababu unaizungumzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, huenda na nchi zingine zipo ukanda wa East Africa ambazo hazijashiriki klabu bingwa.
Ametolewa.
Leo sio sisi tu, mimi niseme kitu kimoja, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka kwenye ligi ya klabu bingwa, tunakwenda kwenye ligi kuu, tunaenda kutetea ubingwa wetu na ubingwa tunao. Hao wafungwa ambao wanacheza, maskini ya Mungu, kazi wanayo.
Okay.
Tuelekeze dua kwa ndugu zetu waliobaki kwenye michuano.
Ukiniambia mimi nimuombee dua Simba, sawa, ni sawa sana kwamba naenda kuchukua mavi kumpaka mama yangu mzazi usoni. Hicho kitu hakiwezekani na hakitotokea, eh?
Ni mwakilishi mwakilishi wa nchi aliyesalia
Kwa nini?
Kwenye nini?
kwenye michuano ya kimataifa.
Mashindano gani?
Shirikisho.
Ipi? Hakuna mashindano kama hayo. Yale mashindano ya kushirikishwa brother, sio mashindano ya kikanuni. Mashindano ya kanuni yanajulikana, mashindano ya kanuni ni klabu bingwa. Si unanipa?
Ndio.
Yaani sijui Ebron unaifahamu vizuri. Mashindano ya klabu bingwa ndio mashindano ambayo unaingia kikanuni.
Ndio.
Yaani wewe ukiwa bingwa wa nchi unakwenda kushiriki mashindano hayo.
Ndio. Ligi ya mabingwa.
Umeelewa vizuri, ligi ya mabingwa. Mashindano ya shirikisho ni mashindano kama kitchen party unavyoona, au kama unavyoona mtu anaalikwa kwenye mambo ya unyago, anaandikiwa barua kwa mchango maalum aende akashiriki. Si unanielewa? Na ndio maana hata kufungiwa fungiwa imekuwa jambo la rahisi. Yaani wamshukuru sana Engineer Hersi kwa sababu kwa habari tulizopenyezewa sawa na watu ni kwamba Simba alikuwa anafungiwa mechi 15 bila manini, bila mashabiki. Na maana mwaka huu alikuwa anatoka kwenye hatua yake hiyo ya robo anaoingia, si ndio?
Yeah.
Afu mwakani tena adhabu inafanya nini?
Inaendelea.
Na hela zaidi ya bilioni 20. Sio vizuri, lakini uwepo wa Engineer Hersi akiwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ameombea msamaha kutoka bilioni 20 mpaka milioni 94.
Ko
Hizo 94 tu hawana, wanataka mashabiki wafanye nini?
wazilipe.
Wazilipe tena kwa bakuli. Sawa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kingine kimepata, wakatoka mechi 15, engineer akaomba wapewe mechi moja.
Yeah. Okay, sasa umeshatoka kwenye ligi ya mabingwa, sasa hivi mnaingia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Je, ile calculator mtaitumia huko kwa sababu huko mpo nafasi ya pili?
Mimi nikwambia kitu kimoja, Dar es Salaam Young Africans hawajawahi kufikiria calculator. Hao watu walikuwa wanapiga calculator, walikuwa wanaumiza tu vidole vyao.
Yeah.
Kiufupi ni kwamba leo tumetoka kwa mashindano na itoshe kusema man yashkuru kalila hata kathira jidda. Asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa ndugu yangu aweze akashukuru. Asante sana ndugu yangu.
Okay, poa.